Yangu katika vitu navyopenda.
Huyu mwitu
Tulia baba. Sikiliza wewe. Ndugu yangu, wewe kwa kifupi ni mtu wa hovyo, unaacha mizagamuano unakimbilia pesa.
Sasa mimi na wewe nani mtu wa ovyo?
Mimi ni mtu ambaye nimekamilika,
Sasa wewe yule unamjua, unataka kumzagamua unamjua?
hata kama simjui, sema mimi napenda mizagamuano.
Wewe si nakudai hela, alafu hutaki kuchukua hela.
Achana na madeni.
Twende zetu, wewe yule umjui wewe, unamjua yule?
Sikiliza wewe mpuuzi, mimi siwezi kwenda huko, narudi kwenda kumwangalia mtoto mzuri. Mtoto ana sotojo, ana bofro.
Twenzetu wewe, acha mambo ya kijinga.
Kilichobaki mimi hapa ni kurudi kwenda kuzagamwana tu. Wewe ni wa ovyo ndugu yangu. Kwa kifupi ndugu yangu ni mpuuzi.
Ndugu yangu kweli akili hamna. Sasa umesema mtu huko hapa hayupo.
Ndugu yangu sikiliza, yaani mimi nakwambia mimi nimemwacha hapa hapa namuona.
Yuko wapi? Umemwacha hapa, si ndio hapa? Yuko wapi?
Usitake kunichanganya na wewe, mimi nakuelekeza afu unanibishia. Mimi nakwambia nimemwacha hapa hapa.
Yuko wapi?
Ndio maana nikaja kukufuata ili uje kuona jinsi navyozagamua jini. Yeza anajifanya ni jini. Mimi nikifika hapa ni mizagamuano tu.
Ah, ndugu yangu akili hamna. Yuko wapi? Ah, mzagamue yuko wapi?
Ndugu yangu, rudi hapo wewe mpuuzi, unataka kunikimbia. Nilikwambia yuko hapa hapa. Sasa mimi kilichobaki nataka nizagamue huku ukiona niangalia.
Mama, wale niliokuambia amechukua hela zetu, hawa hapa.
Wako wapi? Wako wapi?
Hawa hapa.
Baba mkwe, naona umekuja na mwanao.
Aliyechukua pesa aseme mwenyewe hapa,
Yaani we mama mkwe, kwa kuniangalia mimi naweza nikachukua pesa. Mimi napenda mizagamuano kuliko kitu chochote.
aseme mwenyewe, na atakaposema sijachukua, kitakachomkuta.
Mama mkwe, kwa kifupi ni kwamba mimi sijachukua pesa, labda ongee na huyu mpuuzi mwingine. Ndo ana tamaa za kijinga.
Umechukua hujachukua?
Huyu kasha nasa.
Nimemgundua ndiye aliyechukua pesa.
Sasa mama mkwe, mimi mwanao nataka nikazagamane naye.
Mama mkwe na nani? Unataka uniite mimi mama mkwe wako? Nimekuozesha lini?
Sio kuniozesha mama mkwe. Kwa kifupi ni kwamba mwanao mwenyewe kashanipenda.
Kakupenda nini? Nipe hela nikuozeshe.
Yaani hapa mama mkwe, kwa kifupi ni kwamba mimi mahali sina.
Mahali una hela aliyoiba Ndugu yako ndo unipe mahali, nikupe mke.
Ya. Yaani kuhusu hilo mama mkwe, usiwaze. Kuisha habari yako na msachi hapa hapo ukiwa unaona.
Na ndipo nitakupa mke. Maana vijana siku hizi hamna nguvu za kiume nyie.
Usiwaze mama mkwe.
Uende ukamrithishe mjukuu wangu, uletee wajukuu, alafu mwanangu arizike.
Yaani kuhusu hilo mama mkwe, mi ndo mtu wa hovyo.
Sio kama wewe unaenda kwa mwanangu usiku unageukia pembeni, sitaki.
Hapa mama mkwe, shika mali yako.
Haya, mchukue uende naye.
Sawa mama mkwe, hapa nishapata.
Oya, Kicheche. Kicheche. Ah. Huku mjini jamani. Oya Kicheche. Hey!
We mpuzi, yaani unakuja kuniharibia starehe zangu. Hapa kuna ndoto nilikuwa naiwaza, yaani kuna mtoto mzuri amenitokea kwenye ndoto. Nilikuwa nataka nikazagamane naye, lakini umenikatisha. Sasa we mpuzi, dawa yako na kuzagamua we mwenyewe. Yaani kweli huyu mtu ni wa hovyo. Mama mko mwenyewe kakubali kunikabidhi mtoto, alafu we mpuzi unakuja kuniharibia ndoto yangu. Yaani natamani hata nikutie mikwaju hapa hapa.
Ah.
Kwanza umetokea wapi?
Nisamee, mimi sina akili nzuri.
Sioni kusamee hapo, ushanivurugia mipango yangu. Sasa niulize nalipata wapi tena?
Wewe mimi niangaliage tu hivi kama unavyoniangaliaga, mimi sina akili nzuri.
We mpuzi, ushaniharibia na ratiba zangu, ondoka.
Basi.
Usitake kunichanganya hapa.
Sasa niondoke niende wapi bwana?
Ondoka we mpuzi nini? Kwani umekuja hapa ni kwenu? Acha kunichanganya.
Sasa niondoke, mimi nimekufuata wewe ndugu yangu, nitaondokaje mimi nitaondokaje?
Una ndugu yangu. Rudi hapa baba.
Kwa hiyo sasa inabidi yani ile hela ulipe.
Ya usiwaze kuhusu hilo. Hebu karudi.
Nasema sina ndugu wa kuweza kunifaa.